Hebu ngoja Maila nikupe swali moja. Kwa mfano ile chenga ambayo Okello alimpiga Rushine. Kwa mfano ile chenga ndo Mwanyengo angempiga Rushine, ingeuzwa hiyo 500, ingeuzwa 5,000.
Ingekuwa ngumu.
Kwa sababu sisi wa Tanzania tuna tabia moja ya kinafiki. Naweza nikasema hivyo.
Kwa sababu unajua ndio unapozungumza hivi, nimepita kwenye page za watu ambao huwa wanazungumza zaidi sport.
Tuna tabia
Nilitamani kuona zile makala ndefu ambazo huwa wanaziandika kuhusiana na mchezaji fulani, lakini sijaziona hizo.
Kwa sababu Faisal hata alivyokuwa yuko Yanga alikuwa haimbwi kama ambavyo labda alikuwa anaimbwa Aziz Ki, umeelewa?
Aziz Ki kipindi hicho, ya.
Lakini mimi ukiniambia, ukiniwekea hapa Aziz Ki na Faisal, probably wanaweza kuwa wanalingana kwa asilimia kubwa, labda kwa sababu haina timu ambayo anacheza, lakini sisi pia ni watu ambao tumekuwa tukiwapapatikia sana wageni, si ndio hivyo?
Ndio.
Ndio maana unakuta kwa mfano Diarra alivyokuja tu screen protector, umeelewa?
Kapewa na jina zuri kabisa.
Pewa jina zuri. Oh, sijui profesa, oh, sijui SGR nini, umeelewa?
Pacome.
Lakini kuna wachezaji wa mimi sijawahi kuona Job amepewa AKA au kuna mtu kama anaijua naweza kaniambia.
Wanaita Dickson Job, wanaita BVD, B,
Big brain defender.
Big brain defender.
Wangapi wanaisemaga hiyo?
Wachache sana. Yaani kumzungumza kwamba ni big brain defender.
Lakini wangapi ambao wanamuitaga Pacome profesa?
Kila mmoja professor wa ball.
Wangapi ambao wanamuitaga Diarra? Kwa hiyo sisi tuna ulimbukeni, yani hatutaki kuthamini vile,
Screen protector.
Ushamba tu sana.
hatutaki kuthamini vile vitu vya kwetu, umeelewa? Kwa mfano mimi nakwambia ukweli. Faisal katika toka ameanza kucheza Yanga mpaka anaenda Azam ni mchezaji ambaye ana consistency. Sawa?
Ndio.
Hajawahi kudrop. Umeelewa?
Msimu baada ya msimu kabisa.
Msimu baada ya msimu, umeelewa? Ukiangalia hata msimu uliopita alibeba Azam kwa asilimia kubwa kwenye mabega yake kuliko hata wachezaji ambao
Hivi kuna